J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ukicheki kalenda yako leo ni Mei 18, 2024. Karibu kwenye meza ya magazeti katika studio yetu namba 1 kabisa, burudani na michezo, J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja. Subscribe YouTube channel yetu. Mimi naitwa Babu Ali bwana. Meza ya magazeti tunaangaza vichwa vya habari tu vya magazeti ya michezo ambavyo vinakuwa vinaangaza siku hii ya leo katika michezo. Tupate taswira ya soka, nini ambacho kimeandikwa leo hii, na tunaona michezo ya FA, michezo ya CRDB Federation Cup ndio kitu ambacho kinaendelea. Jana Azam FC na Coastal Union kutoka pale Tanga Tanga, ambapo uwanja wa CCM Kirumba pale Rock City Mwanza ndio ambao ulichezewa mechi ya jana, na tukishuhudia Azam FC matajiri wa Chamazi wakipata ushindi mnono wa bao 3-0. Lakini leo bingwa mara 30 ligi kuu Tanzania bara Young Africans anaenda kuchapana na Ihefu pale Sheikh Amri Abeid Aman Karume, ambapo kwenye uwanja unaopatikana pale jiji la Arusha majira ya saa 9:30 kila kitu kitakuwa wazi. Magazeti nini ambacho yameandika siku ya leo? Leo niko na gazeti Nipashe, gazeti Mwanasport, kata kiu ya burudani na michezo, na gazeti Habari Leo Mei 19, 2024. Bila kupoteza muda, gazeti Mwanasport leo, kichwa cha habari kikubwa sana kuhusu tetesi za usajili ambazo zinaendelea hivi sasa, na tunafahamu Young Africans imekuwa ikihusishwa na baadhi ya wachezaji ambao watakuja kuwasaidia msimu unaofuata wa mwaka 2024-25. Mojawapo ni Philippe KINZUMBI ambaye anahusishwa na Young Africans. Imekuwa ni tetesi ambayo wiki nzima na kuletea kupitia YouTube channel yetu. Ukiweza kwenda video za chini hapo utaona kile ambacho huwa anakizungumzia zaidi, tetesi za usajili. Ni taarifa ambazo za kusemekana bado hazijathibitishwa na klabu husika, lakini wanasema uyasikiayo yapo, yajayo yanafurahisha, sio? Basi bila kupoteza muda, gazeti Mwanasport kichwa cha habari kikubwa sana kutoka hapa nyumbani kinasema KINZUMBI Yanga SC, KINZUMBI Yanga SC, ikiwa inauliza swali na achaje Gamondi ataja jeuri, Gamondi apata jeuri. KINZUMBI Yanga SC na achaje Gamondi apata jeuri kivipi? Kamata nakala ya gazeti Mwanasport siku ya leo ujipatie undani wa habari hiyo mwendelezo zaidi. Tulisikia vile ambavyo Philippe KINZUMBI inaweza ikawa ni swap deal, yani biashara ya kubadilishana wachezaji. Tunafahamu TP Mazembe kabla ya Kennedy Musonda kusajiliwa na Young Africans walikuwa wakihitaji huduma yake, na tuliona katika dirisha kubwa la usajili wakiwania saini yake, lakini Young Africans ndio ambao walifanikiwa kuipata. Wamerudi tena, yasemekana kwamba wanataka swap deal, yani na maana hapo Kennedy Musonda inawezekana akaingia TP Mazembe, Philippe KINZUMBI akatua kwa wananchi mitaa ya Twiga na Jangwani. Lakini taarifa za kusemekana klabu husika inaweza ikathibitisha hilo pale ambapo muda muafaka utapofika. Ndani ya habari ya gazeti hilo, ndani ya gazeti Mwanasport siku ya leo, Mzamiru kumekucha, Mzamiru kumekucha, kumekucha kivipi? Mzamiru ni mchezaji wa Simba Sports Club. Undani wa habari gazeti Mwanasport leo itakupatia habari kamili. Lakini pia tunaona hapo chemsha bongo ndani zikiwa zinapatikana, na Uingereza kule tunaona mechi ambazo zinaendelea, Arsenal na Everton, lakini pia Manchester City na West Ham. Mwisho wa ubishi, mwisho wa ubishi na rekodi zikiwa zinaonekana. Ndio ambapo gazeti Mwanasport siku ya leo tunamaliza hivyo kurasa ya mbele kama unavyoiona hapo kwenye screen yako ambapo unavyonitazama hivi sasa. Lakini pia tukiachana na gazeti Mwanasport leo tuko na gazeti Nipashe. Nipashe Mei 19, 2024 linaandika nini? Nipashe siku ya leo linasema kwamba Yanga Ihefu mechi ya kisasi, Yanga Ihefu mechi ya kisasi. Gamondi ataka shughuli iishe ndani ya dakika 90, Azam watangulia fainali. Gamondi ataka shughuli iishe ndani ya dakika 90, Azam watangulia fainali. Mechi ambayo inapigwa majira ya saa 9:30 leo. Usichomoke kupitia TV yako uweze kutazama mabingwa mara 30 pia kitetea taji lao la CRDB Bank Federation Cup. Mgunda mapambano yanaendelea. Mgunda mapambano yanaendelea. Kamata nakala gazeti Nipashe leo ujipatie undani wa habari hiyo. Xavi atibua hali ya hewa Barcelona. Xavi atibua hali ya hewa Barcelona. Kamata nakala gazeti Nipashe ujipatie undani wa habari hiyo. Na ndivyo ambavyo tunaachana leo na gazeti Nipashe, vichwa vya habari vichache ukurasa wa nyuma wa burudani na michezo. Gazeti Habari Leo Mei 19, 2024. Habari Leo, kichwa habari kikubwa sana kinasema kwamba Azam yatangulia fainali shirikisho. Azam yatangulia fainali shirikisho. Tukishuhudia jana akimchapa, akimchabanga, akimpa kipigo takatifu Coastal Union katika uwanja wa CCM Kirumba jiji la Mwanza. Yanga Ihefu kumaliza ubishi Arusha leo. Yanga Ihefu kumaliza ubishi Arusha leo, kichwa cha habari ambacho kinapatikana ndani ya gazeti Habari Leo. Lakini pia Majaliwa avalia njuga ufanyaji mazoezi. Majaliwa avalia njuga ufanyaji wa mazoezi. Juu kabisa kwenye gazeti Habari Leo kuna habari ya burudani ambayo inasema Uwoya awajia juu wanaompinga kuokoka. Uwoya awajia juu wanaompinga kuokoka. Haya, undani wa habari gazeti Habari Leo linakupatia undani wa habari hizo za mastaa pia. Hivyo ndivyo ambavyo tunatamatisha leo magazeti matatu: gazeti Nipashe, gazeti Habari Leo na gazeti Mwanaspoti. Hivi ndivyo ambavyo tunatamatisha meza ya magazeti siku ya leo kutoka katika studio yetu namba 1, kutoka hapa Mikwambe Mali Asili Kigamboni, J&R Mtita TV. Naitwa Babu Ali. Point ya msingi, endelea kuwa nasi, lakini subscribe YouTube channel yetu. Leo tutakuwa live kabisa mechi ya Ihefu dhidi ya Young Africans, ambapo kutokea pale uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, ambapo mechi itapigwa majira ya saa 9:30. Endelea kuwa nasi zaidi, tutakuwa kwenye mabanda umiza live tukipiga story na mashabiki wa soka, uchambuzi wa soka, wakituambia vile ambavyo wanaona tathmini yao Young Africans kutetea ubingwa wake wa kombe la FA ambalo sasa linaitwa CRDB Bank Federation Cup. Lakini pointi ya msingi pia, tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii nyingine kwenye Instagram, Facebook na TikTok uweze kujionea pia interviews zetu mbalimbali ambazo tunazifanya, watu ambao wana trend katika mitandao ya kijamii, wasemaji wa vilabu, taarifa, tetesi za sajili zote utazipata hapo. Lakini udhamini mkubwa sana tunapewa na Mo Tiles Agent. Hawa ni wauzaji wa tiles na wasambazaji pia. Hawa Mo Tiles Agent wanauza kwa jumla na rejareja, na pia wanajihusisha na kuuza vifaa vingine vya ujenzi kama rangi za nyumba, gypsum board, masinki ya aina yote kuanzia kunawia mikono, masinki kwa ajili ya chooni au toilet kwa aina yote ya kukaa pamoja na kuchuchumaa. Mo Tiles Agent tutapata tiles mbalimbali kama ceramic tiles, porcelain tiles, marble tiles, granite tiles pia zikiwa zinapatikana. Wanapatikana pale Vikindu Center jirani kabisa na kwa Boss Boss, lakini pia wana showroom yao nyingine mpya kabisa ambayo inapatikana Kigamboni pale Chekechea, njia ya kuelekea Mgeni Nani, Vikunai, Mbagala. Utaliona pale duka lao jipya kabisa, showroom yao ambayo imesheheni styles mbalimbali za sakafuni pamoja na za ukutani. Watembelee kupitia Instagram page yao ujionee uzuri wa mambo haya yote kupitia @MoTilesAgent. Mo Tiles Agent, the house of tiles. Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana @MoTilesAgent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.